Ninawaomba mfahamu hili. Ikiwa tutaendelea kuimbiana humu ndani, nyimbo zetu zitageuka kuwa za matumbuizo, entertainment. Kanisa kamwe halikuwekwa ili liwe mahali pa entertainment. Kuna kazi tunaimbiana hapa, watu wanakufa kiroho huko nje. Hapa ndio tuimbe, tuimbe, lakini zaidi sana huko nje. Bunini mbinu, buni mbinu, buni mbinu kwa jina la Yesu. Mengi yafanyike huko, watu wapone. Tuachane na uzoefu tuliokuwa nao, traditions, mila hizo na desturi. Hapana, hazijaendana na mpango wa kazi wa Mungu. Na mtakapobuni, wachungaji tusizuie, wazee wa kanisa tusizuie. Kwa ufinyu wetu wa fikra, tuombe Mungu atufungue, tuwaelekeze, tuwasaidie. Na maana hii, hata kama watakosea, na wakosee wakiwa wanajaribu kutoka kwenye uzoefu wa zamani tukuingia katika uzoefu mpya wa kumaliza kazi ya Bwana. Bwana, tusichocheane hapa. Roho wa Mungu akachochea watu wakatoka na ubunifu, halafu wakasimama wengine na marungu. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Ole wako. Natangaza ule, kwa sababu hii si kazi ya utani. Mungu anataka kumaliza kazi. Usipingane na kazi. Viongozi wote tumeitwa kuwa facilitators, sio kucontrol. Kazi yetu ni kupalilia, palilia, palilia, si kukata mizizi. Nazungumza na mimi mwenyewe mchungaji Mbwana.